Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, tupenda kushukuru Mungu wetu kwa sana majira kama haya. Asante Mungu wetu kwa Jumapili njema ambayo Bwana umezidi kutupatia. Asante Mungu wetu kwa ulinzi wako katika juma lote hili, na ikakupendeza Bwana tukazidikia katika nyumba yako takatifu Bwana. Sana majira kama haya, zidi kusema nasi Mungu wetu kupitia kwa neno lako. Nasi Bwana tukazidi kuona ukuu wako katika maisha yetu. Tunaomba haya tukiamini umesikia na utaenda kutenda kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi jina langu ni Andrew Mcharo, ni lay reader wa kanisa hili la ACK Canon Jeremiah Kiwinda. Basi napenda tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi mlango wa 36. Tasome kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 9 na nitasoma kwa lugha ya Kitaita. Basi inasema hivi: Lukundo lwako lwakatie e Bwana, lwavika hata mlunguni, vuloli bwako lwavika hata mavinguni. Hachi yako eka aibu sa migondi, matanyo gako yeka ndenyi samachi gimilie. Oho kwadakira mdamu na nyamandu e Bwana. Lukundo lwako lwakatie lwawadiezo gorimba saki e Mlungu. Vadamu vadapata kiju chekibiria aisi ya mavava gako. Vadagudishwa ni vungi kwa vindro va nyumbenyi kwako. Na oho kwadavinyosha kufuma modenyi kwa kuboilwa kwako. Mstari wa 9. Oho kokondoria ya irangi kwa mwengere kwako dadabona mwengere. Basi ijo njala kwa Bwana. Basi nalomba dudo ngelo vui sana kuzikana ijila kwa Mulungu, na nalomba ilako iji dijineke chongo cha gamba kahubu bucha wa Mulungu. Basi Bakristo ingelo ikani njumo imbiri yefungatumu ni kwamba ningelo pia lavenda dikivikia msimu wa Pasaka. Lakini dekunda dizikane ilako ija Mulungu javakamba bada kuhusiana na bucha wa Mulungu. Malako aga gandikilo ni mtumishi wa Mulungu Daudi. Na ngelo iyo ni kwamba Mulungu oremtumie kuandika malako aga erigiche kiditesie isi saba Kristo. Basi nalomba dizikane malako adadu kidima kiditesie kiroho kukuza Kristo godu, na pia kidima kiditesie ngelo ihi davavikia Pasaka. Ilako shaimbiri aha davashivona kwamba davatamkilwa ilako lukundo, na yakora kwamba lukundo lwa dua lwakatie hata lwavika mlunguni na zogori yako ni mbaya. Ni kwamba amlungu apetima kudadanya na isiveni va Kristo kuhusiana na malako ga lukundo. Ni kwamba yadifana isi sa Kristo kukaya na lukundo dikae na kukundana isi kwa diveni. Maana katima kuzikana ngelo ihi ni kama va Kristo ndedikundane dakaya na kusikana kwa maza nyingi, lakini kabona dakaya na ngolo ipoye dakaya na ngolo yekundana, basi Mulungu muoni uchasera marasimio gake. Ilago jakavi dabajibona aha ni ilago jabulindiri, ni kwamba Mulungu wadagizira malaika bake vidilindie, na yadifana isi sava Kristo dimlombe Mulungu udilindie ngelo yose, maana bila umoni ndedidimaha ilago jingi. Nilolia kwamba bila vulindiri kwa Mulungu isi sava Kristo ndedi makusogoda kimbiri, lakini kabona damkaribisha Kristo kae ngolonyi kodu na vulindiri kwake kukae aiko kodu katika mazaro rose chakadikiribonya, ngera ni kwa biashara kwa babonya, ngera ni mbuvenyi kwa bengia, bila vulindiri kwa Mulungu basi ndekuchaka kaya kifaulu. Lakini kabona kwa mkaribisha Mulungu uendelee kamlindiri wako, basi kuchakaiya na kufaulu, na namanya ya kwamba Mulungu uchakaya na kudimisha. Ilako shakadadu dabashibona aha mstari wa ikenda kwa kamba hubu ya kwamba oho kokondoria ya irangi.
Na mwengere gwako gwadabona mwengere. Ni kwamba isi va Kristo de mwengere nakabona ko mwengere ya kufana gose kuchaka kugibonya kwa mwengere kusikeka kukibonya kamukirenyi, lakini adifana isisa va Kristo kubonya mala gose mwengerenyi na Mulungu amarasimi ucha dirasimia. Va Kristo yadifana dilombe Mulungu udiserie mvono kwake eri akasha gose dibonyaga gikaiye gamarasimio. Ngelo ihi ni ngelo yefungatumu yadifana dikaiye vandu valukundo, dikaiye vandu dima kulomba mvono kufuma kwa Mulungu, na pia dilombe Mulungu uendelee kudineka vulindiri kwake eri gose dichaka na kubonya msimu ugu basi gichekaya gamarasimio. Senabokoni yadifana isi dirumiria ka Kristo Jesu dimazirie malago aga adadu angu lukundo lwake lwakatie lwawadie zogorimba yadifwana isi vaidi vake difuyane bugoma dimlombe Mulungu na Jesu kaiye ande nyangolo redu na akagose gichabonyeka ishi damrumiria Kristo. Basi vanidu na mlomba dendele kunuka ila kujisha Mulungu najo chaditesia najo chadibika dikae mwengerenyi kwa Kristo na dilombe. Apa Mulungu odu dakunda kuneka chapcha kwilako ishi dakulomba Bwana ilako ishi kwendele kushibika ngolonyi kodu hata Bwana mazarose dichaka dibonya msimu ugu Bwana rikae na kupata mwengere kufuma kwako Bwana. Chapcha mwana wa Mulungu maana kwa gora na isiwe ni kuidia kwa ilako shako na nakulomba Bwana kwendele kushibika nde nyangolo redu eri ashagose dichabonya kichaka kaya na kupata kibalu mesonyi kwako Bwana. Chapcha Mulungu amkwenda kudikatishira ago dalomba kwa Yesu Kristo Bwana odu. Amen.